Mimi niliwaambia watu subirini muone surprise ya Selemani Matola. Tunamchukulia poa poa kwa sababu tumemzoea, lakini one of the best coaches tuliokuwa nao katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Tumeona mchanganyiko, tumeona maamuzi ya haraka, tumeona maamuzi ya kikubwa, tumeona mabadiliko ambayo ameyafanya. Nani alimtegemea Semfuko hilo kuja kuzima dimba la chini pale? Lakini angalia ndani ya muda mfupi performance ya mchezaji mmoja mmoja ilivyoangazika. Mwangalie anavyozidi kuimarika Rushine De Reuck, mwangalie anavyozidi kuimarika Karaboue Chamou, mwangalie Mligo anavyozidi kutakata, mwangalie Kapombe anavyotimiza majukumu yake ipasavyo, mwangalie Alassane Kante anavyofanya unyama, na leo kapiga pasi za hatari, anapokonya, anaanzisha, alafu pasi zake anaweza akapiga fupi, anaweza akapiga mbali. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ambayo imefanyika ya kudevelop viwango vya hawa wachezaji. Lakini nani alijua Mutale atakuja kufanya maajabu makubwa hii leo? Amefanya unyama wa kutisha vibaya mno, amefanya ukubwa wa hatari sana sana sana, mpaka uwanja mzima unamuimba Budo Budo, anachukua anateleza kama kambale, anaondoka. Sasa haya yote yalikuwa ni mambo ya muda tu, watu wakaingiwa na pressure, wakaanza kuwasikiliza watu wasiojua uhalisia wa Simba na wasiojua mpira, wakaingia kwenye hiyo pressure. Lakini mimi niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hii walioiona leo ni Simba yetu, lakini hatujafika kwenye Simba ya kwetu. Simba ya kwetu ndio tunaelekea huko. Timu inavyozidi kupata muda wa kucheza, tunazidi kuimarika na tunazidi kuwa bora. Tuwaunge mkono tu wachezaji wetu, tuwaunge mkono viongozi wetu, mambo yetu yatakuwa mazuri mno msimu huu.